Mkandarasi wa kumpata kujenga huo mradi tayari yuko kwenye hatua za mwisho za kupatikana. Kwa hiyo yale malalamiko ya ujenzi wa viwanda vipya, ya makazi mapya, ya Mkundi, Kihonda, Kiegea, Kingorowila, hata katikati ya mjini inakwenda kwa historia. Lakini hatua ndogo ndogo, tunamshukuru Waziri wa Maji Aweso, anafanya kazi nzuri. Ametuletea fedha mwaka jana tuliomaliza fedha, tumejenga miradi ya kupeleka maji kwenye miji ya zaidi ya thamani ya bilioni 8, kwa sababu alimuomba rais akamwambia napeleka Morogoro, na rais wetu alikubali kuipeleka hiyo fedha kwa ajili ya hiyo miradi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuione Morogoro very strategic. Tuone Morogoro sasa sio Morogoro ya miaka ile. Na ndio maana Profesa Kabudi akasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Morogoro sasa wanashukuru na kupongeza kwa kazi nzuri. Juzi Mheshimiwa Rais tarehe 6 mwezi wa 6 alisaini mkataba wa kujenga miradi ya maji katika miji 28. Sisi Morogoro tumo. Yaani hakuna linalotupita, tumo. Ukisema SGR tumo. Ukisema elimu bila malipo sisi ndio tunaongoza kwa fedha nyingi. Ukisema umeme vijijini ndio wenyewe. Lakini hata miji 28 tumepata fedha zaidi ya bilioni 50 zinajengwa mradi wa maji katika mji wetu wa Ifakara. Kwa hiyo wale wananchi ambao walikuwa wanahangaika upatikanaji wa maji sasa inakwenda kwa historia. Tumepata maji, mradi ya maji zaidi ya bilioni 40 katika maeneo yote ya halmashauri zetu za mkoa. Ukienda kule Bwakila walikuwa wanasumbuka sana maji, Bwakila juu. Luwasa wamepeleka mradi wa maji. Ukienda Mlimba, ukienda Lugongwe, kwa Mheshimiwa Dennis, kwa maana ya Mikumi, kulikuwa na shida ya maji. Fedha zimeletwa na maji yanapatikana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri anayoifanya. Sasa ndugu zangu, ukiyaona hayo mambo mazuri, lazima ujidefine maeneo gani yana changamoto yanaleta kinzani katika kuleta maendeleo. Swala la umeme, Mheshimiwa Rais ametufanyia vizuri. Mwaka jana ametuletea bilioni 35. Tumepeleka umeme vijijini kwenye vijiji 171 kwa mwaka mmoja. Miaka yote tuko na vijiji 300 na kitu. Leo tuna zaidi ya vijiji 400 na kitu. Tumebakiza vijiji 200. Na tuna uhakika ndani ya miaka miwili umeme utakuwa umepatikana kwa vijiji vyote. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na anaweka mipango mizuri ya kuimarisha substation. Tuna substation kubwa sana ya Msamvu hapa. Na ndio inalisha maeneo makubwa ya nchi yetu ikiwemo Morogoro, Dar es Salaam, Pwani mpaka Arusha inatokea hapa. Anajenga substation zingine. Ifakara inajengwa substation, Dumila utaanza mchakato wa kujenga substation, na hapa mjini tumetoa eneo lenye ukubwa zaidi ya ekari 100 linajengwa substation katika ile eneo. Kwa hiyo kukatika katika kwa umeme kwenye mkoa wetu inakwenda kwenye historia. Na ndio maana tunamshukuru kwa kuendeleza mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere. Unapokuwa na matumizi makubwa ya umeme, si swala la kupeleka nguzo na nyaya kwa wananchi. Chanzo cha umeme lazima kiimarishwe. Na Mheshimiwa Rais kwa sababu ana maarifa makubwa, tunamshukuru sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Mkoa wetu ndio major contributor. Baba wa Taifa alisema sisi ndio ghala la chakula, lakini nataka niwaambie sisi ndio ghala la nishati katika taifa letu. Sisi ndio ghala la nishati pia. Kihansi iko Morogoro inazalisha umeme. Kidatu iko Morogoro inazalisha umeme. Megawati zinazokwenda kuzalishwa zaidi ya 2000 za Bwawa la Mwalimu Nyerere ziko Morogoro, na chanzo chake ni maji.
Niombe sana, tuna wajibu wa kutimiza jukumu hilo kwa kuhifadhi mazingira, kwa kuyalinda mazingira yetu. Na nawapongeza sana sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, wabunge, wenye viti wa halmashauri, mpaka wenye viti wa vijiji na wananchi kwa kushiriki kikamilifu kwenye upandaji wa miti.